Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Ahibati fillah, nimekusudia kurekodi sauti hii kutokana na ajali ambayo kwamba imempata shekhe wetu Dr. Islam. Walikuwa wakitoka sehemu za Voi kwa ajili ya ufunguzi wa msikiti. Wakapatikana na ajali iliyopelekea mmoja kuaga dunia, mzee wetu Muhammad Salim Bambarak wa Dola Petroleum. Mwenyezi Mungu amrahamu ya Rab. Mwenyezi Mungu amkutanishe na wema aliotangulia. Mwenyezi Mungu aitakabalie amali yake ya mwisho aliyotokea nayo duniani. Na vile vile shekhe wetu Dr. Islam yuko hospitali Mombasa Hospital ICU. Tumkumbukeni sana katika dua kwa hali hii ambayo kwamba yuko ndani yake sasa hivi. Mwenyezi Mungu amfanyie sahali, Mwenyezi Mungu amvushe salama. Na pia ningependa tu kutahadharisha jumbe ambazo kwamba zimeanza kuonekana zikitumwa kuhusu ama kumhusu Dr. Islam. Tafadhalini, tafadhalini tusiwe wepesi wa kutuma ujumbe kabla hatujathibitisha. Tujiwekeni mbali na qila wa waqala. Kikubwa zaidi shekhe wetu anahitajia dua kwa wingi kutoka kwetu. Mwenyezi Mungu amfanyie sahali na alotangulia mbele za haq Mwenyezi Mungu amrahamu. Afwan minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jumla ya mwisho peke yake inamtosha Muislamu. Isti'dad liyawm ar-rahil, kukaa tayari kujitayarisha na siku ya kuondoka. Muislamu ashajitayarisha kiasi gani na siku ya kuondoka? Kwa mfano ukija ukiambiwa lau subhanallah, akaja Muislamu akapewa ilham au akapewa kama fahamu ishara fulani, pengine akaja akajua siku ya kuondoka kesho au siku ya kuondoka leo, ushajitayarisha kiasi gani? Ma fi ahad ya'lam, lakini ifrad faradhia kwamba umejua mathalan siku ya kuondoka ni kesho au ni leo, wewe ushajitayarisha kiasi gani ayuha almuslim? Haya ni masala mazito ambayo Muislamu anafaa kuyazingatia, hususan tukijua kwa yakini kwamba hakuna Muislamu anayejua siku ya kuondoka. Sasa iwapo Muislamu hajui siku ya kuondoka, anafaa kujitayarisha kiasi gani? Ile kuondoka, nahnu ala yaqin fi dhalik, tuna yaqin kwamba iko siku ya kuondoka, la naarif mata, lakini tushajitayarisha kiasi gani? Ndipo yule sahaba alipokuja kwa Mtume alayhi salatu wasalam akamuuliza, mata saa ya Rasulullah, liqiyaman lini? Mtume alayhi salatu wasalam akampuza. Mata saa ya Rasulullah, Mtume akampuza. Sahaba wakaanza kuangaliana, amesikia au hakusikia? Wakaanza pale wakazungumza, wengine wakasema amesikia, wengine wakasema hakusikia, wengine wakasema amesikia lakini hakulipenda hili swali. Baada ya kuuliza kama mara tatu, kisha akauliza mani sail, yuwapi mwenye kuuliza? Akaambiwa huyu hapa. Akamwita akamwambia, madha a'adatta laha, hiki kiyama ambacho wewe wakiuliza ni lini, ushajiandaa vipi na hicho kiyama? Uko tayari kiasi gani na hiki kiyama? Mathalan ni kesho, wewe uko tayari kiasi gani? Mathalan sasa wauliza mata saa, una lengo? Na lengo lake yule anayeuliza mata saa anauliza kwa sababu ya kwamba umejitayarisha. Sasa wewe umejitayarisha kiasi gani? Na iko ni kiyama. Sasa je, kile kiyama cha kuondoka hapa duniani, mauti ya kwanza inapokuja, yanaposhuka hapa duniani, ndio pale mwanzo wa kiyama cha mwanadamu. Kila mwanadamu ana kiyama chake kidogo, alqiyama sughra. Na kiyama kidogo ni pale mwanadamu anapoondoka duniani, kisha anasubiriwa na ile kiyama al-kubra, yawm al-qiyama, yawma yunfakhu fi suri fatatuna afwajan. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala as-salama wal afiya fi hadhihi ad-dunya wa fi al-akhirah.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.